Sikilizeni, kumekuwa na ubishi mwingi sana kuhusiana na producer bora wa zama hizi. Kwa zama hizi tukubaliane, tukatae, S2kizzy ni producer namba moja Tanzania. Na hii ni watu wanaopinga ni wale ambao hawataki kukubaliana na zama. Na tawakumbusha, sisi tuko kwenye game miaka mingi, tawakumbusha wakati sisi watoto wa Bongo Record tunamsifia P-Funk kwamba ni namba moja Tanzania zama hizo, miaka zaidi ya 10 na kitu iliyopita, watu walikuja wakapinga, wakasema hamna, haiwezekani P-Funk yupo Master J, Master J ni kiboko. Wengine wakasema haiwezekani kwa P-Funk, wakawa wanamsifia mzungu Mika Mwamba anapiga vinanda sana. Nakumbuka Mika Mwamba alikuwa anapiga vinanda sana misimu hiyo, lakini P-Funk alikuwa ni namba moja. Na mmemsema S2kizzy, oh, anapiga ngoma za mastaa peke yake ndio maana anapata sifa. Hakuna star anayetaka kufanya kazi na producer mdogo. Nataka nikwambie hata P-Funk wakati tunamsifia kwamba yuko namba moja na kila kitu, alikuwa anapiga ngoma za mastaa, anapiga ngoma za Juma Nature, anapiga za kina Professor J, anapiga nanilima ngoma ya Daz Nundaz, wakina Feruzi, wakina nani, alikuwa anapiga ngoma za mastaa. Producer mkubwa lazima apige ngoma za mastaa. Mastaa wanaenda kwa producer ambaye ni mkubwa. Hata maproducer sasa hivi wapo ambao wanapiga ngoma za wasanii wakubwa, lakini mbona haziendi? So tukubaliane kwamba kwa zama hizi S2kizzy ni namba moja. Hayo mambo mengine yatakuja kutokea kwa mbele, yatokee. Maproducer lazima muwe mna respect kwa mtu ambaye anawaongoza, hamtaki kuongozwa. Muona bana, mtu anakuja yeye ana msanii wake mmoja tu anapigaga mangoma, au wewe msanii mmoja anakuja kusema na yeye ni namba moja. Unakuwaje namba moja kwa msanii mmoja? S2kizzy katoa ngoma za wasanii wa aina zote, wasanii wa kike Nandy, sijui Zuchu, sijui nani, wasanii wa kiume kapiga mangoma ya mastaa karibia wote. Lakini kingine ambacho natakiwa tujifunze, watu wanasema oh, S2kizzy kamtoa underground gani? S2kizzy kampigia Harmonize ngoma, Harmonize akiwa underground alikuwa hajulikani. S2kizzy kampigia ngoma Rayvanny, Rayvanny alikuwa bado hajulikani. Kwa hawa wote walikuwa ni ma underground, kawapigia mawe wamenyanyuka. Mnatakaje? Mnatakaje ndugu zanguni? All in all, kwa this time S2kizzy ni namba moja. Funga mjadala.